Afrika tumepatwa na msiba mkubwa sana, hasa Afrika ya Kusini. Hii ni baada ya waziri wa sanaa na utamaduni Zizi Kodwa kuthibitisha kutokea kwa kifo cha mwimbaji maarufu wa nchi hiyo Bulelwa Mkutukana maarufu Zahara, ambaye alitamba kwa nyimbo nyingi sana ikiwemo wimbo pendwa sana kwa watu wengi, LOLIWE. Zahara amefariki hospitalini jijini Johannesburg alikokuwa akipatiwa matibabu kutokana na matatizo ya ini yaliyokuwa yakimsumbua wiki mbili zilizopita. Kabla ya kifo chake, Zahara alikuwa akizushiwa kifo mtandaoni, kitendo ambacho kilipelekea familia yake kujitokeza na kuthibitisha kwa umma kwamba taarifa hizo ni za uongo na kuwaomba wamwombee mema binti yao. Moja ya sababu ambazo zinatajwa zimesababisha kifo chake ni kwamba amekuwa akisumbuliwa na maradhi ya ini kwa takribani wiki mbili zimepita. Familia yake ilitoa taarifa kwa umma kuthibitisha matatizo ya binti yao kwamba kwa wakati huo alikuwa akiendelea kupatiwa matibabu. Wakati wa uhai wake, Zahara amefanikiwa kutengeneza album 5. Album ya kwanza alitoa mwaka 2011 na akaipa jina linaloitwa LOLIWE, na album ya pili alitoa 2013 ikiitwa Fendula. Album ya tatu alitoa mwaka 2015 akaipa jina linaloitwa Country Girl. Lakini album ya nne alitoa mwaka 2017 ambayo aliita Mgodi, na album ya tano alitoa mwaka 2021 akaipa jina la Ngaba Yam, na ilifanikiwa kushika namba 1 kwenye trending za iTunes. Lakini pia Zahara alifanikiwa kushinda tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo 17 kutoka South Africa Music Awards, na tuzo 3 alizipata kutoka Metro FM Awards, na moja alipata Nigerian Entertainment Awards. Na mwaka 2020 Zahara alitajwa na BBC miongoni mwa wanawake 100 wenye umaarufu zaidi duniani. Kwa uchache, huyo ndo Zahara, mwanamuziki pendwa kutoka South Africa ambaye Mungu amempenda zaidi. Asante kwa kuendelea kutazama A Digital. Mimi naitwa Amani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ciao.